Ishu ya sukari. Mimi nataka nieleze, nchi yetu inahitaji sukari kwa sababu hatuna viwanda vinavyotosha kuzalisha sukari. Zanzibar tunahitaji sukari, bara tunahitaji sukari. Na kwa kuwa Zanzibar wana kiwanda kimoja, bara tuna viwanda vitano. Viwanda hivi vitano vyote havitoshi kupeleka sukari hata kule kutoka huku mpaka kule Zanzibar. Hata kile kiwanda cha Mahonda akiwa na uwezo wa kuzalisha sukari ikatosha Zanzibar pia na huku. Kwa hiyo tunachofanya, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Wizara ya Biashara ndio inayoratibu uletaji wa sukari Zanzibar. Na serikali ile inatoa fursa kwa wafanyabiashara kuleta sukari nchini pale Zanzibar. Huku bara tumeunda chombo kinaitwa Bodi ya Sukari. Bodi ya Sukari ndio inaratibu kuleta sukari iwe kutoka ndani kupitia viwanda vyetu au kutoka nje ya nchi. Sasa sukari ya bara kupitia viwanda vyake, na huu ni mkakati wa kitaifa wa kulinda viwanda vya ndani. Tunapolinda viwanda vya ndani, tumebana uingizaji holela wa sukari ndani ya nchi ili tusije tukaathiri uzalishaji wa ndani. Huku tukiwa tunaendelea kuharmonize kodi zake na nini, utakuta sukari ya nje inayoingia nchini ni ya bei rahisi kuliko sukari inayozalishwa ndani ya nchi. Na kwa maana hiyo, kiwango cha sukari inayozalishwa ndani gharama yake inakuwa kubwa. Viwanda vya bara hata kile cha Zanzibar gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo ukileta sukari kutoka nje, maana yake sukari ya ndani haiwezi kuuzika. Sasa jambo ambalo najua mawaziri tunahitaji pia tuwe tunawapa taarifa wa Tanzania na waheshimiwa wabunge akiwepo, ni kwamba mpango wa sukari kwa Tanzania bara, hata ile Gap Sugar tuwa tunapotoa matangazo kutaka watu na kuwapa vibali walete, hatuchagui kama tunampa kibali ni wa bara au wa Zanzibar, wote wanapata sukari. Nataka niwaambie wote wanapata vibali. Nataka niwaambie, mimi ndio natoa vibali. Mwaka 2016 tulipoingia madarakani tulikuwa na Gap Sugar ya tani 140,000. Kwenye tani 140,000 kati ya wafanyabiashara ambao tumewapa vibali, Wazanzibari wawili na Watanzania bara watatu. Lakini kiwanda hicho hicho cha Mahonda nilikipa kibali kikaingiza tani 390. Naeleza hili ili muone kwamba tunafanya kazi kwa pamoja. Mwaka 2017, mwaka jana, sukari ambayo tumeingiza Gap Sugar ni tani 140,000. Walioleta sukari Tanzania ni Wazanzibari wawili na Wabara wawili. Muone namna ambavyo tunashirikiana. Na wale Wazanzibari mmoja ni agent wa hiyo Mahonda. Nataka niwaambie ukweli ili muone kwamba tunapotoa vibali hivi hatuangalii sura, hatuangalii huyu mtu anatoka wapi. Ili mradi mfanyabiashara Mtanzania tunatoa vibali. Ni mwaka huu tu sasa tumeimprove zaidi, tumesema sukari mwaka huu hebu tuwape wazalishaji wenyewe. Na kibali cha Gap Sugar ya tani 135,000 tumewapa viwanda vyenyewe. Na tayari wameshaagiza na sasa sukari imeshaanza kuingia. Nataka tuwai pia hata mfungo wa Ramadhani ili nchi nzima iwe na sukari ya kutosha. Sasa mwaka huu peke yake ndio haijafanya Wazanzibari kuingia wala Watanzania kupata vibali wafanyabiashara wengine, kwa sababu inaletwa na viwanda vyenyewe. Kwa hiyo kama kuna malalamiko yaliyopitia hapa bungeni yakaletwa hapa kwamba hakuna vibali, ni kutokana na nature hiyo. Na mimi naamini wakati wote tunafanya majaribio, lakini mkakati wetu tunavitaka viwanda hivi vizalishe sukari ya kutosha ili nchi jitegemee yenyewe. Na tukiruhusu sukari nyingi kuingia kwa uingizaji holela, viwanda hivi sukari yao itabaki viwandani, haitanunulika kwa sababu sukari ya ndani ina gharama kubwa kuliko sukari ya nje. Kwa hiyo kauli hii, mawaziri wa biashara wote wa bara na visiwani, kama tutaiangalia vizuri, hata kule Zanzibar kiwanda cha Mahonda hicho kiwango cha uzalishaji wake, ile Gap Sugar ndio tutoe vibali, badala kuacha watu wanaingiza holela, vitafunika soko la ndani. Na mimi nishafika Zanzibar, nimeshazungumza na waziri wa biashara, nishazungumza na waziri wa kilimo wakati ule Mheshimiwa Ahmad Rashid. Yule mfanyabiashara wa Mahonda amekuwa na matatizo mengi sana. Miwa yake mara nyingi imekuwa ikichomwa.
Haifikii uzalishaji, na leo kiwanda kile kimefungwa kizalishi. Ni jukumu letu sisi kuhakikisha tunamlinda mwekezaji yule na mtaji aliouweka pale ili aweze kupata mtaji. Hakuna sababu, waheshimiwa wabunge, kulumbana hapa swala la sukari. Sukari imeratibiwa vizuri, lakini uratibu huo tunalinda viwanda vya ndani. Tunataka viwanda hivi vizalishe, viongeze uwezo, viongeze mtaji ili viweze kutosheleza mahitaji ya ndani. Naweza kusema nchi nzima tuna viwanda 6 tu. Kilombero, Kagera Sugar, Mtibwa, Manyara Sugar, lakini pia tuna hiyo Mahonda. Ni viwanda hivyo tu. Tunaongeza kiwanda kimoja Bagamoyo Sugar, wameshaanza kujenga. Tunaongeza kiwanda pale Mbigiri, Mkulazi. Malengo yetu tuongeze sukari. Tuna shamba Kigoma kubwa sana, tunataka tulime sukari. Pale Manyara tunataka tupanue lile shamba. Nimeshakwenda pale kiwandani kuona wana eneo kubwa tu, wanaweza kupanua. Sasa kazi yetu sasa ni kuwezesha viwanda hivi na wawekezaji kupata mtaji wa kupanua viwanda ili sukari ingie hapa ndani, yani tuzalishe ndani, ijitosheleze hapa ndani. Kwa hiyo nataka niseme, waheshimiwa wabunge, msigombane bure. Sukari tumetaka viwanda vya ndani viwe na uwezo wa kuzalisha vifikie malengo. Hatuhitaji kuagiza mara kwa mara. Kwanza sukari nyingi tukiileta, watu wa TFDA wanasema rudisha kwa sababu labda inakosa ubora na vitu vya namna hii. Lazima tujiridhishe sukari inayoingia nchini ina ubora. Kwa hiyo naamini baada ya kauli hii mgogoro huu wa sukari hautausikia tena hapa ndani. Lakini pia nakaribisha maoni ya namna ya kuboresha sekta hii. Nakaribisha maoni ya kuboresha sekta hii. Na bado Wizara ya Kilimo itakuja. Kwa hiyo mnaweza pia mkatoa maoni yenu. Sitakuwa hapa, tutasikiliza, tutapokea maoni yenu, waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo jambo hili la sukari lisivuruge muungano wetu. Jambo hili la migogoro mingine, mapungufu mengine kwenye muungano wala lisiwe jambo kubwa, kwa sababu kamati ipo na sisi tuko tayari, tutasimamia mapungufu yote, tutayaondoa. Bara na Zanzibar ni nchi moja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mmoja ni kila mmoja ndani ya nchi. Kwa kusema haya, Mheshimiwa Spika, nadhani kwenye eneo hili ambalo nimetumia muda mrefu nitakuwa nimeeleweka, na naomba niwasihi mnielewe.